Na mtazamaji, kwa muktadha huo huo, nao wakazi kutoka kaunti ya Kakamega, eneo ambalo ni baadhi ya ngome ya chama cha ODM, wanatoa hisia mseto kuhusu kuondolewa kwa katibu mkuu wa chama hicho Edwin Sifuna. Wengi wanadai chama hicho sasa kimesambaratika katika eneo hili, wakitaka Sifuna na waliosalia ndani mwa chama hicho kuondoka na kubuni chama chao kitakachowawakilisha eneo pana la magharibi. Wila Makosi amezungumza nao Kakamega na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, niko katika mji huu wa Kakamega ambapo naendelea kufuatilia ili kuweza kuzungumza tu na wakazi pamoja na wafuasi wa chama cha ODM kuweza kujua tu hatma ya chama hicho baada ya katibu mkuu wa chama hicho kuondolewa.
Kuondolewa kwa Sifuna kwa chama cha ODM kama Secretary General iko na athari kubwa sana, haswa kwa wananchi ambao waliamini ODM kama chama inapigania haki na demokrasia ya wananchi. Sifuna alisimamia haki ya wananchi, alikuwa anaongea chenye ODM imesimamiwa. ODM haikuwahi simamia mambo ya kuelewana kwa meza na kupelekea wananchi.
ODM ilikufa siku ile Raila alikufa na akazikwa. Hiyo ndio siku ODM ilikufa, na sasa hii kuondoa ya Sifuna imekuwa ya kumaliza ODM kabisa.